Zilizotolewa na Sheikh, sawa, kuhusu ubahili wetu. Tuwaombe viongozi wetu wa dini watuondolee vikwazo vinavyotusababishia kuwa mabahili kwa kuona malengo ya sadaka zetu, kwa kuona yale malengo ya sadaka zetu. Inawezekana, si tumeweza? Imekuwa ni pongezi kwenye maeneo mbalimbali. Shinyanga mna jambo kubwa na sisi tunataka tuige. Nadhani tutakapokwenda kwenye hatua nyingine, kwa maana ya awamu ya pili ya uchangiaji, Waislamu kwa imani walionayo tunaweza kufanya makubwa sana katika mtaa huu, makubwa sana katika mji wetu, makubwa sana katika Uislamu wetu. Hilo linawezekana. Muhimu ile imani tu, imani na imeonekana. Tuwaombe mashehe zetu na sisi Waislamu kwa ujumla, tujaribu kuzilinda hizi imani. Sawa bwana, tujaribu kulinda spirit, wanasema spirit, ile roho ya uchangiaji, ile hamasa iliyopo tuilinde kwa ajili ya faida ya Uislamu wetu. Mmoja, kwa sababu mtaniwia radhi sometime leo si nimesema sina mpangilio mzuri, ni kwamba kuna tatizo ambalo linaweza kuwa linashusha hiyo ari ya uchangiaji pale ambapo dhamira yetu inakuwa ni matumbo yetu, siyo maendeleo. Kwa sababu ukianzisha mradi ni kwamba tunataka kula, sasa tunakulaje? Hebu tutafute mradi mzuri watakaouelewa Waislamu. Sawa? Sasa kama lengo na dhamira ilikuwa ni kwa matumbo yetu, hatutoona mradi. Na miradi mingi imesimama au inaelekea kufa kabisa, kwa sababu hayakuwa malengo shule, hayakuwa malengo sijui chuo, hayakuwa malengo redio, hayakuwa malengo TV. Malengo yalikuwa malengo pengine ilikuwa tumbo. Lakini kama tutakuwa na malengo kwa ajili ya maendeleo, si ndio bwana? Anayekula kwa mkono sio sawa na anayekula kwa umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.